Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, penda nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani, kwa neema ya Mungu, kwa ajili ya neno la Mungu, maombi pamoja na kuitamkia siku hii ili iweze kuzaa na kustawi kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa pamoja nami siku ya leo, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua BM nitakuongoza katika neno la Mungu, katika maombi, na utabarikiwa na maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Basi wakati huu tutakwenda kuimba kaka wimbo kidogo, kisha tutaomba na tutasikia neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu, oh, umetukuka sana, oh, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwetu, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu, umetukuka sana, oh Bwana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza Bwana, wewe ni Mungu, umetukuka sana, hakuna, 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 oh, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua wakati huu na majira haya ya asubuhi. Bwana, tumepata neema na kibali cha kunena tena na kuwa hai mbele zako Bwana. Asubuhi ya leo Jehova, ninaomba neema yako na nguvu zako Bwana zikaendelee kutawala, ukazidi kuwa pamoja nasi hata wakati huu ambapo Bwana tunaelekea kujifunza neno lako kwa ajili ya faida ya maisha yetu, kwa ajili ya kuimarishwa na kuwekwa imara mbele za maisha yetu katika Kristo Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ile neema ya mafunuo, ninaomba ile neema ya nguvu na uweza wake Mungu ukatawale wakati huu. Roho Mtakatifu, zungumza nasi Roho Mtakatifu tufunulie, tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo siku ya leo, tuna wakati mzuri ambao Mungu ametupatia neema na kibali cha kuendelea kujifunza neno ambalo linatuletea uhai katika maisha yetu siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa leo tutajifunza kitu kimoja cha msingi sana ambacho kinazungumza, kinasema msingi ndio unaamua matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi ndio unaoamua matokeo. Ili uwe na matokeo mazuri, lazima uwe na msingi ambao umejengwa na umeimarishwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nyumba iweze kuwa imara wakati wa upepo mkali, wakati wa kimbunga, wakati wa maji, wakati wa dhoruba zinapotokea, ni lazima msingi wake uwe umeimarishwa sana, ndio utakao judge ama ndio utakaoamua matokeo ya ile nyumba iwepo ama isiwepo, baada ya kukumbana na dhoruba na mtikisiko wa nchi. Haleluya! Ndivyo ilivyo hata katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yeyote anayeishi duniani, ili aweze kuwa imara kupambana na vita zinazoinuka katika maisha, vita, changamoto zinazoinuka katika biashara, katika kazi, katika mahusiano, katika eneo lolote lile ambalo mwanadamu anapitia, ni lazima msingi wa kila kitu, msingi wa maisha yako uwe imara. Maana yake msingi wako ndio utakaoamua matokeo gani uyapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutakwenda kuangalia kitu kimoja. Tutasoma katika Zaburi sura ya 89 mstari wa 13 na wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama uko pamoja nami wakati huu, chukua Biblia yako ufungue kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 13 mstari ule, sura ya 89 mstari wa 13 na 14. Zaburi 89 mstari wa 13 na 14. Kuna kitu ambacho natamani tukiangalie pale. Maandiko yanasema ya kwamba mkono wako ni mkono wenye uweza. Oh, glory to God. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza. Haleluya. Anasema mkono wako una nguvu. Glory to God. Mkono wako wa kuume umetukuka. Haleluya. Nataka ujifunze kitu cha tofauti hapo. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza. Amen. Mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu. Mkono wake Mungu ni mkono ambao umetukuka. Glory to God. Maana yake ni nini? Mkono wa Mungu una uwezo wa kukuinua. Mkono wa Mungu una uwezo wa kukujaza nguvu. Mkono wa Mungu una uwezo wa kukutukuza. Glory to God. Hapo ulipo, mkono wa Mungu haushindwi kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Hapo ulipo, mkono wa Mungu haushindwi kukutetea katika siku hii ya leo. Hapo ulipo, mkono wa Mungu haushindwi kukushika na kukuinua na kukupitisha katika changamoto na kukuvusha upande wa pili. Hayo yote yanawezekana kwa sababu mkono wake Mungu ni mkono wenye uweza, ni mkono wenye nguvu, ni mkono ambao umetukuka. Lakini sikia hiki anachosema. Anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Glory to God. Anasema fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Sasa baada ya kusikia kwamba mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza, mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu, mkono wa Mungu ni mkono uliotukuka, anazungumza anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti cha Mungu. Maanake maamuzi ya Mungu yanatokea katika haki. Anasifiwe sana. Hukumu ya Mungu inatokea katika msingi ambao unaitwa haki.
Utendaji wa Mungu unatendeka kutoka katika msingi ambao unaitwa haki. Glory to God. Mungu anapojibu, anajibu kwa haki. Mungu anaposimama, anasimama katika haki. Mungu anapotenda, anatenda katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna mtu mmoja ambaye ananisikiliza na kunielewa wakati huu. Maandiko ukiyasoma yanakuonyesha wazi kwamba Mungu hana kitu ambacho kinamzuia katika yeye kutenda kwetu. Hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kulifanya kwenye maisha yetu. Hakuna neno ambalo Mungu anashindwa kulitolea majibu katika maisha yetu. Hakuna swali ambalo Mungu hana majibu katika maisha yetu. Lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho inabidi ukielewe, ya kuwa chochote anachokifanya Mungu anafanya katika haki. Maanake msingi wa haki ya Mungu ndio unaoamua Mungu ahusike vipi katika maisha yetu. Mungu ahusike vipi katika hali ambayo tunaendana nayo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu wetu anatenda kazi katika hali ya haki. Mungu wetu anafanya mambo katika hali ya haki. Mtu yeyote anapomkimbilia Mungu, mtu yeyote anapomkaribia Bwana katika maisha yake, anamkaribia Bwana kwa maombi, kwa sala, kwa kila namna. Lakini Mungu anapojibu, hajibu kwa sababu mtu ameomba, hajibu kwa sababu mtu amefunga, hajibu kwa sababu mtu analia sana, anajibu kwa sababu yeye ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajibu kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaishi katika haki. Glory to God. Msingi ambao unamshikilia Mungu, msingi ambao unamuongoza Mungu, msingi ambao unampeleka Mungu katika kutenda jambo kwenye maisha yangu na ya kwako wewe, ni msingi unaitwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tofauti na haki, Mungu hawezi kuingilia wala hawezi kutetea swala la mtu yoyote. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda ukielewe hiki kitu kinakusaidia katika maisha yako. Haleluya. Sasa utakuta kuna mtu anaamka asubuhi na mapema, anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba uniongoze katika kazi ya mikono yangu, naomba uniongoze katika biashara yangu, naomba uniongoze katika maisha yangu, ninapokwenda kazini kufanya jambo fulani, Bwana nahitaji neema yako, Bwana nahitaji uniongoze, unisaidie. Mungu anasikia. Amen. Maombi unayoyaomba Mungu anayasikia, na kwa sababu anayasikia ataanza kuyatendea kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini matokeo ya ama nguvu itakayomfanya Mungu aingilie kati, afanye sawasawa na ulivyoomba, ni pale ambapo Mungu anaanza kuchungulia na kuona katika maisha yako, katika ile kazi, je, ina haki ambayo inamruhusu Mungu aweze kuingilia kati? Bwana asifiwe sana. Je, maisha ambayo unayaishi, maisha ya biashara yako, maisha ya familia yako, maisha yako mwenyewe, je, yanaruhusu haki ya Mungu itendeke? Glory to God. Kwa sababu Mungu anajibu katika haki, anajaji katika haki, anatoa ile hukumu katika haki. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine, Mungu hana upendeleo hata kidogo. Mungu hana upendeleo wa mtu yoyote. Mungu hana upendeleo wa kabila, wa lugha, wa taifa. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Glory to God. Lakini sasa kila mwenye mwili lazima ajue Mungu anataka nini katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka nini katika kazi ya mikono yako? Glory to God. Sasa ndio unakuta maandiko yanasema katika ile Mika 6:8 anasema, ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, lakini Bwana anataka nini kwako? Maandiko yanasema wazi, kutenda haki. Glory to God. Kutenda haki. Kwa hiyo inapokosekana haki katika maisha ya mtu, Inapokosekana haki ndani ya maisha ya mtu, maanake msingi wa maisha ya mtu unapokuwa sio haki ambayo ni ya mruhusu Mungu, msingi wa biashara inapokuwa sio haki ya Mungu, maisha ya kila kitu ambacho unakifanya inapokuwa hayajajengwa juu ya msingi ambao ni haki, Mungu anakuwa hana uwezo wa kujihusisha na hayo maisha. Bwana asifiwe sana. Mungu anakosa nguvu ya kuhudhuria ama ya kutenda jambo katika maisha yako, kwa sababu imesema wazi Biblia, Mungu anatutaka sisi tutende haki. Lakini utakuta mtu leo anafanya biashara yake nje na haki ya Mungu. Utamkuta mtu leo anafanya kazi yake nje ya misingi ya Mungu. Utamkuta mtu leo anafanya mahusiano yake nje ya msingi wa Mungu. Halafu baadaye kunapotokea changamoto, kunapotokea tatizo, kunapotokea swala ambalo liko nje ya uwezo wa mwanadamu katika kutatua, mwanadamu anakumbuka kuna Mungu. Oh, haleluya! Anakumbuka kuna swala la Mungu. Ni swala zuri kukumbuka kuwa kuna Mungu, lakini je, unabidi ufahamu hili jambo ya kuwa Mungu unayemkumbuka anahusika asilimia ngapi katika maisha yako? Glory to God. Je, haki ya Mungu katika hili swala unalohusisha Mungu lina ukubwa kiasi gani? Je, Mungu anachukua nafasi ya haki yake kiasi gani katika jambo hili? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msingi wa maisha yako ndio unaoamua matokeo ya maisha yako. Msingi wa biashara yako mbele za Mungu ndio unaoamua Mungu atende nini katika biashara yako. Msingi wa familia yako ndio unaamua Mungu afanye nini katika familia yako. Glory to God. Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia popote unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema wazi, hakuna msingi mwingine uliowekwa zaidi ya msingi Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nakushauri asubuhi ya leo, unapoamka, unapoenda kazini, unapotembea, katika jina la Yesu Kristo, Yesu afanyike msingi wa maisha yako. Mwambie Yesu awe msingi wa biashara yako. Mruhusu Kristo awe msingi wa afya yako. Mruhusu Yesu awe msingi wa masomo yako. Mruhusu Yesu awe msingi wa mahusiano yako. Mruhusu Mungu awe msingi wa kazi yako, ili kwamba haki ya Mungu iweze kutendeka na kutimia katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu, popote ulipo, kila msingi ambao ulikuwa unasababisha matatizo katika maisha yako, msingi mbaya ambao ulitengenezwa kwa kujua, kwa kutokujua, na uvunje katika jina la Yesu, uvunjike na uachie maisha yako, uvunjike na uachie ndoa yako, uvunjike na uachie biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo afanyike msingi wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa pamoja nami siku ya leo, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuletea neno hili katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami katika namba ya simu ifuatayo 0678 422 984 kwa ajili ya maombi na maombezi, kwa ajili ya ushauri na kutaka kujua zaidi katika hiki ambacho tumejifunza. Wasiliana nami katika namba hiyo ya 0678 422 984. Inapatikana pia WhatsApp, unaweza ukanitumia message na kutokea hapo utawasiliana. Kwenye mitandao ya kijamii pia inapatikana kwa jina la Joshua BM. Napatikana YouTube, napatikana Instagram, napatikana Facebook. Ukitembelea utanipata na tutawasiliana na Bwana atakubariki. Lakini pia utakutana na jumbe ambazo zitabadilisha maisha yako. Bwana Yesu akulinde na akutunze, na msingi Yesu ukawe halisi kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Hallelujah.
Na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.